SUMAUJATA.
Mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata, maarufu kama Rado Madu Majanja na majina mengine ambayo wadau wananifahamu kwa kupitia kazi zangu za uigizaji. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa mabalozi walio chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambao ni wasanii wenzangu wazalendo kabisa, hao ambao niko nao hapa. Ni wasanii ambao wamekuwa wanaunga hoja mkono zenye msingi na mashiko. Ni wasanii ambao wamejitoa kwa muda wao na kuacha vitu vyao vyote kuhakikisha wanakwenda kulitetea hili taifa na kupigania mambo ya usawa wa haki za wanawake, watoto mpaka na wanaume.
Tunatumia nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kutengeneza sera na miongozo mbalimbali yenye lengo la kumaliza matatizo ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na kufungulia milango taasisi za kimataifa na za kitaifa kuunga mkono masuala ya kupambana na ukatili unaoendelea nchini. Pili, kumpongeza Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusimamia sera, mipango na mikakati ya kutokomeza vitendo vya ukatili nchini. Tatu, kumpongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainabu Chaula na wataalamu wote wa wizara kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mwisho, kuwapongeza wadau wote wanaojitoa na kukemea vitendo vyote vya kikatili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kuelekea kilele cha maadhimisho haya ya siku 16, tunatarajia kutembelea maeneo mbalimbali pamoja na kutoa huduma kwa wahitaji. Maeneo hayo ni kama yafuatayo: vituo vya watoto wenye uhitaji, wahanga wa ukatili wa kijinsia, kutembelea vyombo vya habari, media tour, katika kuhamasisha na kutoa elimu, kutembelea taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya ukatili, kuelimisha jamii dhidi ya vitendo vya ukatili mashuleni na maeneo ya umma, kuhitimisha kampeni hizo kwa dua na sala maalum. Aidha, kwa umoja wetu na kwa kushirikiana na serikali, tunakaribisha wadau wengine mbalimbali kuungana nasi ili kufanikisha mambo mbalimbali katika kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum, wazee, watoto na wanawake. Mbali na kufanya dua, sala maalum kwa kukemea vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, wanatarajia pia kukusanya mahitaji mbalimbali kutoka kwa wadau, makundi mbalimbali au mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuwapelekea watu wenye uhitaji maalum. Mahitaji hayo ni kama vile vifaa vya shule, vyakula, mavazi, sabuni na kadhalika. Ndugu wanahabari, kwa wadau au kikundi au mtu mmoja mmoja ambaye angependa kuunga mkono jitihada hizi, tunaomba apeleke mahitaji hayo muhimu kwenye ofisi ya TAWIDO iliyopo Magomeni au kwenye ofisi ya ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam au kupiga simu namba zifuatazo kwa maelezo zaidi: 0787 50 71 85 au 0655 18 08 88 au 0786 79 11 39 na 0716 22 54 24.
Kwa majina naitwa Rehema Ayubu Mandingo, ni diwani wa viti maalum manispaa Kinondoni, kata ya Mikocheni, lakini pia ni mwenyekiti wa madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha kuiona siku ya leo, lakini kubwa kabisa naomba nitoe pongezi kwa uongozi mzima wa SUMAUJATA, TAWIDO, FAGDI na wadau wote, hasa ustawi wa jamii. Lakini bila kuwasahau watu wa dawati. Jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi kubwa sana katika mwendelezo wa shughuli hii ya kutokomeza ukatili. Kila uhai Tanzania bila ukatili
Una thamani. inawezekana.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu tushikamane. Hili janga la ukatili ni janga kubwa kiukweli. Nipongeze sana wadau walioandaa shughuli hii kwa kusema kwamba Tunakwenda kuhitimisha siku 16 kwa kufanya maombi. Bila Mwenyezi Mungu hakuna tutakachoweza kufanyikiwa, kwa sababu maadui ni wengi. Maadui wengi tunao majumbani, maadui wengi ni marafiki zetu. Hivyo tunahitaji sana neema na rehema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa. Tutatoa ushirikiano mkubwa katika ziara nchi nzima kuhakikisha tunafikisha jumbe. Niombe sana watu wa ustawi wa jamii, wakurugenzi wa manispaa zote katika kila mikoa, kila wilaya tutakayokwenda, mtupokee na mtusaidie kutuandalia mikutano ya wananchi tukishirikiana na wenye viti wa serikali ya mtaa, maana hao ndio wana watu kule chini, bila kuwasahau mabalozi wa mashina, wale ni watu muhimu sana. Kwa hiyo niliona pia nitaje umuhimu wao kwa kuona ni namna gani hata wenzetu mnaposhuka kule tushirikiane nao. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Asante. Kwa majina anaitwa Gumpi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Health Outreach Tanzania. Sisi ni wadau na mabalozi wa afya. Tunatoa semina mbalimbali za afya kwa vijana, watoto na wakina mama na makundi mbalimbali katika jamii. Tunashukuru sana uongozi wa SUMAUJATA na kundi zima walioandaa kikao hiki na wakaona tuna umuhimu wa kushiriki kama wadau wa afya, kwa sababu afya na ukatili ni vitu viwili vinavyoendana kwa pamoja. Kwa sababu siwezi nikatoa semina ya afya wakati huo huo huyo ninayemwelimisha amefanyiwa ukatili, ana psychological problem, labda amebakwa au amefanyiwa ukatili wowote. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inamuathiri afya yake. Mtu huyo anatakiwa apate semina zote mbili, kukingwa na ukatili uliompata na kupewa semina elekezi juu ya afya yake ili kumweka sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo nawashukuru sana. Sisi kama taasisi tumejidhatiti kabisa kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Tunapozungumzia jamii iwe na afya salama, moja kwa moja tunazungumza kwamba jamii iepukane katika ukatili unaotokea katika jamii zetu.
Pia Jonas Rugilahe ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayotetea haki za wanawake, wasichana na watoto, inaitwa TAWIDO, Tanzania Women Initiative for Development Organization. Taasisi hii inafanya kazi ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kufanya kazi za tuna vitu viwili ambavyo ni vya msingi ambavyo tunavitumia katika kuhakikisha kwamba tunakusanya taarifa za ukatili wa kijinsia kwa kupitia call center. Sisi tuna kituo cha simu bila malipo ambacho kinakusanya taarifa zote za ukatili wa kijinsia kutoka Tanzania nzima. Kimsingi tuliona kabisa kwamba takwimu za ukatili wa kijinsia zilikuwa ni tatizo kupata takwimu zake. Kwa hali hiyo tukaanzisha kituo ambacho ni cha bure bila malipo ambao ni call center ambayo inapigwa Tanzania nzima na kuhakikisha kwamba tunashughulikia hivyo vitendo vya ukatili na kuhakikisha tunawaunganisha na huduma, tunawafuatilia kuhakikisha wanapata huduma ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia.